Kuanzia siku ya Jumamosi ya tarehe 5 tulikuwa na wenzetu kutoka King Salman, Saudi Arabia, ambao wamekuja kwa ajili ya kambi ya upasuaji wa moyo kwa watoto. Hii timu ni ambayo tumekuwa nayo kwa muda wa miaka 10 sasa. Mission yao ya kwanza kabisa walifanya mwaka 2015 ambapo walifanya upasuaji wa tundu dogo na upasuaji wa tundu kubwa. Na kila mwaka wanakuja mara moja kuweza kuwahudumia watoto hapa Tanzania. Ni programu ambayo wakija mara nyingi wao wanafanya idadi ya operation kubwa kuliko kambi nyingine yoyote kwa sababu ya spidi yao, lakini pia na utaalamu wao. Kwa hiyo katika kambi hii tunategemea kuwafanyia watoto 40 kwa siku 8, sababu wanaanza tarehe 5 mpaka tarehe 13, na tunaendelea vizuri. Watoto wanaofanyiwa upasuaji ni magonjwa mengi ya watoto waliozaliwa nayo, kwa sababu watoto wengi ni matatizo ambayo wamezaliwa nayo. Kwa hiyo kuna wanaorekebishiwa matundu, kuna wanaorekebishiwa mishipa na upasuaji tofauti tofauti, lakini ni kwa wale watoto ambao wamezaliwa nao.
JKCI in Dar es Salaam, Tanzania. We have been here since Saturday, the 5th of September 2025. We are here in a mission to help children with congenital heart disease, performing surgeries and helping children of Tanzania. We have so far been blessed by performing around 20 cases of different pathologies, and alhamdulillah, with the grace of Allah, that all of them have been successful so far, and we are hoping to serve as many as we can until we finish this mission.
I came as a representation of King Salman Humanitarian Center. We're working here in a mission for JKCI Hospital. First, I would like to thank them very well for their hospitality and welcoming us. This is not our first mission. This will be our 10th mission, which made a big difference. The aim of this mission is for helping small kids who are born with heart problems. You know, babies, when they're born with heart problems, the chance of living a normal life is difficult, and the chance of living at all, it will be difficult. So our aim here is to help as much as we can for these children. So what do we do exactly? We do heart surgeries for these babies. So we're trying to save as much as we can.
Na kwa kipindi hichi tunatoa huduma kwa watoto tukishirikiana pamoja na wageni wetu kutoka Saudi Arabia ambao wamekuja kushirikiana na viongozi wetu pamoja na mabingwa upasuaji wa moyo katika kutoa huduma hii. Tunashukuru kwa ushirikiano huu kwa sababu unasaidia kufanyia watoto wengi kwa wakati mmoja na pia kubadilishana ujuzi na pia kuweza pia kuongezea ujuzi kwa wafanyakazi wetu ili tuweze kutoa huduma bora zaidi kwa Watanzania.
Kabla hajafanyiwa operation alikuwa na tatizo la, yani kwanza alikuwa ongezeki uzito, ulikuwa ni kilo 15 hiyo hiyo, tunaenda tukipima ni 15 15 hivyo. Na pia ilikuwa anatoka jasho jingi sana. Jasho anatoka sana hasa wakati wa usiku. Toka sana jasho, alafu anaema mapigo yake ya moyo yanaenda kasi sana. Kwa hiyo nilivyoona hilo dalili ya hivyo nikampeleka hospitali ya kawaida tu hizi za mikoani, nikawa nampeleka wanampima, wakampima wakaniambia tezi za thyroid zimepanda. Ila wakanipatia dawa za mwezi mmoja nikampa. Baada ya hapo nikamwona tu anaendelea vizuri. Kumbe ile tatizo lilikuwa bado halijaisha. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikaenda Bugando mwezi wa 7 mwaka huu, nikaenda Bugando. Bugando pale wakamcheki, wakaniambia kuwa moyo wake una tundu na pia ile mirija inayotoa damu kutoka kwenye moyo kwenda sehemu mbalimbali za mwili moja wapo umeziba. Kwa hiyo ndo kunipa dawa za mwezi mmoja akazitumia. Baada ya mwezi mmoja wakanipa referral ya kuja Jakaya.
Nilipofika hapa ndo wakamfanyia echo, akaonekana kwamba ana tatizo la moyo, ana matundu mawili kwenye moyo na mishipa inayopitisha damu chafu na safi inachanganyika. Kwa moyo umetanuka na ana matundu mawili. Sawa. Kwa hiyo itabidi pale nikarudishwa nyumbani. Wakaniambia kwamba uende, wakanianzisha dawa, nikaondoka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaambiwa nitapigiwa simu kwa ajili ya operation. Ila pale nikapewa na ni karatasi niende nikaulizie gharama za operation. Ndio wakaniletea pale, gharama ilikuwa milioni 8. Baadaye nikaomba sana, wakaniambia milioni 5,555,000. Pale wakaniambia Haitawezekana, labda uende ustawi wa jamii. Kutokana yani hali zangu ni za chini sana. Itabidi nianze kuingia makanisani, misikitini, sokoni hivi naenda napeleka bakuli, wananisaidia watu. Kwa hiyo nikahangaika sana toka huo mwezi, kwa sababu aliniambia mwezi wa 6 tarehe 25 ndo nilikuja hapa kliniki. Ilikuwa ndani ya wiki 2 niwe nimeshapata hiyo milioni 5. Nikapata hela kidogo sana, nikapata kama 500,000. Nikaona kwamba nisichoke, nikaja. Walinichangia, mwenyekiti wa kijiji akanipa nauli, nikaja. Nikaja huku nikawaelezea kule ustawi wa jamii, akaniambia kalete picha zako na mtoto. Namshukuru Mungu, akaja wakanipigia simu, akaniambia kwamba tumekusaidia, tutakulipia milioni 4 uje umlete mtoto kwenye operation, utapigiwa simu. Nikamshukuru Mungu.